Rafiki, ni fursa nyingine tena njema ambayo tumeipata. Ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Neema na Kweli. Tunatembea na kichwa cha somo kinachosema mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka tu, na sitachoka kukumbusha kwamba mafundisho ama vipindi vya Neema na Kweli vinalenga kujenga imani yako. Na kwa sababu hiyo na imani yangu mimi pia, kwa sababu ninapozungumza na wewe maana yake ni kwamba nazungumza na mimi pia. Kwa hiyo vipindi vya Neema na Kweli vinalenga kujenga imani ya msikilizaji ama mtazamaji ili aweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sisi tumeitwa ama tumezaliwa mara ya pili ili tufanane na Yesu Kristo. Hatujazaliwa mara ya pili kwa kusudi la kwenda mbinguni. Tumezaliwa mara ya pili kwa kusudi la kufanana na Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo tuweze kutawala hapa duniani. Unasema, kwa hiyo rafiki, na maana mbinguni hatuendi. Mbinguni mnaenda ukitaka kwenda. In fact kusoma neno tayari uko mbinguni. Ndio anasema umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba sasa hivi. Sio wiki ijayo. Kama umezaliwa mara ya pili sasa hivi ninapozungumza na wewe, umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, Waefeso 2:6, uko mkono wa kuume wa Mungu mbinguni. Kwa hiyo kama ulikuwa unasubiria kwenda, nataka uzinduke tujue kwamba tayari upo. Sasa haya tuyaache. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo lengo ni kujenga imani yako rafiki, na imani yako ikishajengeka maana yake ni kwamba utaweza kumpendeza Mungu. Waibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na naamini kabisa mimi na wewe lengo letu na kusudi letu ni kumpendeza Mungu. In fact neno linasema wazi kabisa kwamba pasipo, anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili, maisha ya Mkristo ni maisha ya imani. Sasa somo letu linasema mwanafunzi wa Kristo. Na huko nyuma tuliangalia hii ni sehemu, niseme sehemu B. Tulianza na sehemu A, tukawa na A sehemu ya kwanza, tukaenda mpaka sehemu ya 8. Katika awamu hii tunaingia awamu B, labda niseme awamu B, na katika awamu hii B tunaangalia, nataka tu kule kwenye awamu A tulikuwa tunatofautisha ama tunaangalia aina mbalimbali za wanafunzi. Moja, tuliangalia mwanafunzi ni nani. Mbili, tukaanza kuangalia aina za wanafunzi, na tukamalizia kidogo kuanza kuchambua kutofautisha kati ya mwanafunzi wa Musa na mwanafunzi wa Kristo, kwa sababu Musa na Yesu Kristo ndio wahusika wakubwa, watoto wa mjini wanasema ndio masterling wenyewe wa Biblia. Katika sehemu hii ama awamu hii, awamu B, nataka tujikite zaidi, tupanue, tuchambue kidogo, walau kidogo tu, tofauti kati ya mtu anayeishi kwa kufuata mafundisho ya Musa na mtu anayeishi kwa kufuata mafundisho ya Yesu Kristo. Alafu katika sehemu C na D then tutaingia kujikita kuangalia mambo fulani fulani ambayo mwanafunzi wa Kristo anatakiwa awe ameyafahamu kwa maana ya kuyatendea kazi. Sasa somo lililopita ama katika ile sehemu A, ile somo la mwisho, tuliishia kwenye kitabu cha Luka, Luka mlango wa 5. Nataka tuende Luka mlango wa 5 pale. Na kabla sijakupa mstari unisikilize kitu kimoja. Tulisema mwanafunzi kufuatana na kamusi, mwanafunzi ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo ama mafundisho ya mtu maarufu. Na tukasema basi Mkristo, tuliona kufuatana na Matendo ya Mitume 11:25-26 anasema wanafunzi waliitwa hapo kwanza wa Kristo. Kwa hiyo Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Mkristo ni mtu ambaye anakubaliana na mafundisho ya Kristo na anasaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na ukumbuke tuliona kwamba mafundisho ya Kristo ni mafundisho ya neema na kweli. Na ndio maana unaona vipindi vyetu vinaitwa Neema na Kweli. Kwa hiyo kwa mtizamo huo basi kwamba mwanafunzi ni mtu anayesaidia kusambaza, anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu, nataka tupige hatua twende kwenye ile Luka 5. Sasa nisikize kitu kingine kimoja. Kwanza nataka niwape pongezi. Kuna watu wapya nimeona wakianza kujiunga na channel hii ya Mwalimu Huruma Gadi kwa ajili ya kufuatilia mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo wageni wote ambao mmejiunga nawakaribisha sana, nawapa hongera.
Karibuni muwe wanafunzi wa Kristo ili muweze kupata na kujua kile ambacho Mungu alikusudia, ili uweze kufanana na kuenenda kama Kristo. Na kwa wale ambao bado hawajaanza kualika wengine na kuwachagiza kwamba wasubscribe kwenye channel hii, nitakushauri, nitakuomba ufanye hivyo. Unapofanya hivyo ufanye kwa ajili ya Mwalimu Huruma Gadi, ingawaje pia unaweza ukafanya hivyo, lakini unafanya kwa ajili ya Yesu Kristo aliyemtuma Mwalimu Huruma Gadi aje arejeshe tena kanisa lake katika mafundisho ya Kristo, arejeshe kanisa katika msingi wa Kristo. Kwa hiyo kwa wale wanaofanya na kuambia wengine na kuhamasisha, nasema asante sana. Bwana Yesu aendelee kuwazidishia neema yake. Twende kwenye Luka 5. Tulikuwa tunaangalia, tuliona kwamba kwenye Yohana 1:17 anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na tumeshaangalia vitu kadhaa, lakini tukaishia kwenye Luka 5. Luka 5 tunaanza mstari wa 37 hadi wa 39. Bwana Yesu anasema kitu hichi. Anasema wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Kuna vitu kadhaa hapa rafiki nataka tuvichambue, nataka tuviangalie, vitatusaidia. Sasa hichi kifungu nitakichambua katika vipande viwili. Moja ni mstari wa 37 hadi wa 38, alafu baadaye nitachambua ule mstari wa 39. Sasa sikia ule 37 38 anavyosema. Anasema wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Kwa hiyo nikakwambia hivi, kiriba ni agano, tuko sawa sawa, eh? Na divai tuchukulie ni roho ya mtu. Okay, tafafanua. Kwa hiyo anasema hivi, nilikuambia katika ile somo letu la mwisho kwenye sehemu A8 kwamba pombe yoyote, maana divai anavyozungumzia hapa, divai ni pombe. Sasa najua wapendwa huwa wana tabia mtu mmoja akatania akasema Bwana Yesu alipoenda kwenye harusi Kana ya Galilaya akachukua maji akageuza akawa divai, mvinyo, pombe. Alafu kanisa likachukua, especially watu waliokoka, wakachukua divai ile wakaigeuza ikawa juice. Sasa anapozungumzia divai hapa anazungumzia divai pombe, na ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki ndivyo inavyosema. Manake ukisema wengine wataanza kuleta ubishi na kadhalika na kadhalika. Ngoja tuende kwenye, niangalie kwenye lugha ya Kigiriki, labda unaweza kukuta, tuhakiki hapa hapa. Isiwe tabu. Kwenye lugha ya Kigiriki anasema, of course kwa Kiingereza ni neno wine, na anasema wine, anasema wine, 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 anajaribu anasema bado anazungumzia wine, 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 nao anazungumzia wine. Sasa wine kwa, napata shida wine, wine, anasema ni wine, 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 na wine tunafahamu wine ni pombe. Kwa hiyo sijui kaseme kwamba ilikuwa non alcoholic ama nini, it doesn't matter. Issue ni kwamba Bwana Yesu anasema hakuna uwezo ukachukua mvinyo mpya ukauweka kwenye kiriba cha zamani. Ukifanya hivyo unapoteza kiriba. Kwa hiyo anapozungumzia wine, wine maana yake ni pombe kabisa. Sasa issue hatuko kuzungumza pombe hapa, na wala usiniletee mjadala. Najua unaweza kuleta mjadala hapa akasema de, lakini point ni hii kwamba anasema mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Kwa kuwa mvinyo ama kitu chochote ambacho ni pombe. Nikatoa mfano kwenye somo lililopita, mimi nimetokea Uchagani. Uchagani kule wana kitu wanaita mbege. Mbege iliyo fresh ukiichukua ukaiweka kwenye geleni, mbege ambayo haijalala. Wachaga wanajua mbege leo wanaita ngera. Sizungumzii ngera hapa, nazungumzia mbege ambayo ni fresh. Ukichukua kaka kwenye geleni, alafu lile geleni linajaa upepo. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anasema ukichukua divai mpya alafu ama mvinyo divai mpya ukaiweka kwenye kiriba cha zamani, kiriba kitapasuka.
Na kiriba kikipasuka na divai nayo inamwagika. Nikakwambia divai mpya ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, ni mtu aliyezaliwa kwa Roho. Na kama unakumbuka siku ile ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alipomwagika, wakina Petro wakaanza kunena kwa lugha. Watu wa mji walipokusanyika walianza kusema watu wamelewa. Petro anapoanza kuzungumza kwenye ile Matendo ya Mitume 2:14 anasema, enyi watu wa Yerusalemu sikilizeni, saa hizi ni saa 3 ya asubuhi, hawa watu hawajalewa kwa mvinyo, bali hili ni lile. Kwa hiyo ina maana Roho alipokuja kuna namna ambavyo watu walilewa, new wine, mvinyo mpya. Kwa maneno mengine, ndio maana pia katika Waefeso 5:18 anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Mimi nishaona kwenye ibada zetu Roho anashuka, watu wanajaa, wanafurika, wanakuwa tingas. Watu wanalewa. Maana yake nini? Kuna hiyo hali. Kwa hiyo ni mvinyo mpya. Kwa hiyo anasema mtu aliyezaliwa mara ya pili, mtu aliyezaliwa mara ya pili ukimchukua ukaanza kumlelea kwa agano la kale, ukamfundisha kwa mafundisho ya agano la kale, anasema kitakachotokea ni kwamba huyu mtu atashindwa kuendelea na wokovu, kwa maana atakuwa akivunja lile agano la kale kila siku. Kumbuka tuliona agano la kale maana yake ni amri 10, agano la kale amri 10, inaitwa Torati, inaitwa sheria, inaitwa matendo ya sheria. Kwa hiyo anasema huwezi ukachukua mtu aliyezaliwa mara ya pili ukamfanya aishi kwa kufuata agano la kale. Huyu mtu hataweza kutunza. Na kama unadhania ni utani, unaweza ukaangalia wewe mwenyewe mara ya kwanza ulivyookoka, kama unaweza ukavuta kumbukumbu yako ulivyookoka, uliwahi kunote kwamba kila kitu ulichokuwa unakiomba kilikuwa unapata majibu. Ukienda ukiombea wagonjwa wanapona. Ukiomba wewe mwenyewe majibu faster yanakuja. Kama miezi mitatu hivi ile ya mwanzo ulikuwa yani heaven on earth, mbingu duniani yani. Mpaka kanisani walipoanza kuwekea masharti. Wakakuuliza, wewe umekuja kwenye mkesha wiki? Hapana, nani sikuja. Anasema bila mkesha maisha yataendaje? Lazima uje kwenye mkesha. Bila mkesha Mungu hawezi kujibu maombi yako. Nini? Wanakuchukua wewe ulizaliwa mara ya pili, wanakurudisha kwenye nini? Kwenye agano la kale. Kwamba lazima ufanye, ufanye, ufanye ndio Mungu akukubali. Mungu alikukubali kwa sababu ya Yesu Kristo, sio kwa sababu ya chochote ulichokifanya. Kwa hiyo ukachukua hilo. Alafu mambo yakaanza kwenda. Sisemi mkesha ni mbaya. Fanya mkesha kama unataka. Lakini baadaye wakaja kukuambia kwamba umefunga. Hapana, sikufunga. Bila kufunga maombi yako. Kwa hiyo akaanza kuongezea na vitu vingine na vitu kwamba bila hichi Mungu hawezi kukukubali. Bila hichi Mungu hawezi kukubali. Bila hichi Mungu hawezi kukubali. Bila hichi. Kwa hiyo ukakuta taratibu unatoka kwenye neema. Kumbuka neema ni kibali cha upendeleo usichostahili. Kumbuka ni msamaha wa dhambi ambao umeupata kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, sio kwa sababu ya kitu chochote ulichokifanya wewe. Kwa hiyo taratibu ukaanza kuiacha neema, ukaanza kujikita katika agano la kale, ama Torati ama sheria ama amri 10. Then ghafla mambo yakaanza kuwa magumu, mambo yakawa hayaendi tena. Ile furaha uliokuwa nayo, ile shauku na hamasa uliokuwa nayo ya kumpata Yesu Kristo ikaanza kuyeyuka. Tunaelewa sawa rafiki? Then ukaanza kuwa na maswali, ukaanza kuingiwa na mkanganyiko. Then ukaenda kwa wapendwa, wapendwa wakakwambia sikiliza, wewe wokovu sio tambarare. Nani amekwambia kwa Yesu tambarare? Wokovu ni mlima, usifanye mchezo na wokovu. Wokovu si, wakaanza kuletea na mistari ambayo wameisoma iko nje ya context. Wakakwambia kwamba Mungu anataka kukupeleka kwenye utukufu mkubwa zaidi, ndio maana unapitia hali ngumu. Mimi na habari njema rafiki yangu, haupitii hali ngumu kwa sababu Mungu anataka kukupeleka kwenye utukufu mkubwa. Unapitia hali ngumu kwa sababu ya ujinga. Hata mimi nilikuwaga hivyo zamani. Nilipita kwenye hali ngumu takriban miezi 6 mwanzo ya wokovu wangu. Hali ilikuwa tete, hali ilikuwa ngumu. Mimi sina kazi, mke wangu hana kazi, tuna bili za kulipa, tuna changamoto za kila aina. Tulitokaje? Tulitoka baada ya kukaa kwenye neno na kubadilisha kufikiri kwangu. Nikaacha kufikiri ama kujifunza kuwa mwanafunzi wa Musa, nikawa mwanafunzi wa Kristo. Nilipoondoa ujinga na matatizo yakaondoka. Si, mke wangu alikuwa kwa mfano alikuwa na tatizo la mimba, akipata mimba zinaharibika. Alipoteza watoto wawili ama mimba mbili ziliharibika. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anatupitisha kwa sababu mimi ni mtumishi? No, no, no. Ilitokea hivyo kwa sababu mimi Huruma Gadi na wakati huo mke wangu tulikuwa ni wajinga, tulikuwa hatuna maarifa, hatuna nuru ya Kristo ndani mwetu. Tumeokoka sawa, lakini bado tunafikiri kama mtu wa agano la kale. Tuna maisha mapya ndani ya Kristo, lakini tunaishi kwa kufuata agano la kale. Kwa hiyo tulikuwa ni mvinyo mpya ndani ya kiriba cha zamani. Kwa hiyo akapoteza watoto wawili. Lakini niliposoma neno, tukajifunza neno, tukaanza kuangalia, tukaanza kutafakari, tukageuza kufikiri kwetu, ile changamoto ikaisha. Hivi tunavyozungumza tuna watoto watatu zaidi.
Sijui kama unanielewa kitu rafiki ninachokizungumza. Kwa hiyo msoto unaopitia, changamoto unazopitia sio kwa sababu Mungu anataka kukupeleka katika uwanda mwingine. Mungu anataka kukupeleka kwenye utukufu. No, no, no. Unasota, unapitia kwenye hali ngumu kwa sababu ya ujinga. Period. Na mstari wangu ule naupenda sana, najua Wakristo wanaupenda sana, hata mimi naupenda kweli kweli. Unajua Hosea 4:6 anavyosema? Najua umesema, unajua anavyosema. Ngoja nikwambie Hosea 4:6 anavyosema. Hosea 4:6 anasema wajinga ndio waliwao. Unasema amesemaje? Hivyo hivyo Hosea 4:6 inasema wajinga ndio waliwao. Haya, mimi nadhani anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Exactly, ndio maana yake wajinga ndio waliwao. Kama unaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa, maana yake wewe ni mjinga, na kama ni mjinga unaliwa. Kwa hiyo dawa yake nini? Tubadilishe kufikiri kwetu, tuache kufikiri ama kuwa maana ukijifunza kwa Musa utafikiri kimusa Musa. Ukijifunza kwa Yesu Kristo utafikiri kama Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Kwa mtu alizaliwa mara ya pili ni sharti. Unajua maana ya sharti? Maana yake ni lazima. Nini? Alelewe katika maisha ya wokovu kwa kutumia agano jipya. Na agano jipya mafundisho yake ni ya neema na kweli. Period. Haina mjadala rafiki. Haina mjadala. Tafuta watu ambao wanaishi kwa kufuata torati na utafute watu wanaoishi kwa kufuata neema. Utakuta wale wanafuata torati wamechapika. Always. I don't care wako wapi. Mimi mwenyewe nimekuambia nilichapika mimi na mke wangu takriban miezi 6. Mwingine anapita mapito. Hivi tuongee tu rafiki. Kule Wachaga wanasema turudi nacho. We mapito una wokovu miaka 10, 15, miaka 6, miaka 7, miaka 8, 3, 4, bado uko kwenye mapito tu. Mapito gani hayo? Ayubu mwenyewe mapito yake hayakuvuka miezi 9. Mapito yangu mimi hayakuvuka miezi 6. Nilifanyaje? Niliachana na mafundisho ya Musa, nikageukia mafundisho ya Yesu Kristo. Nikageukia mafundisho ya Yesu Kristo, nikaanza kushinda. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Anasema ukichukua mvinyo mpya kwenye kiriba cha zamani, kiriba kitapasuka. Sasa anaendelea anasema, kwa hiyo anasema lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Kwa hiyo huwezi ukachukua mtu aliyezaliwa mara ya pili alafu ukamfundisha kuishi maisha yake ya kila siku kwa kutegemea agano la kale ama torati ya Musa ama amri 10. Huyu mtu akawa na maisha mazuri, atakuwa na maisha yaliyovurugika, maisha yaliyo ovyo. Na kwa wale ambao wanang'ang'ania kuwa wanafunzi wa Musa, tutaangalia yako mambo mengi ya kuangalia. Wana wa Israeli wenyewe walikuwa wanaishi, wanabarikiwa na Mungu, wanastawishwa na Mungu, sio kwa sababu ya kutunza amri 10, sheria, torati, ni kwa sababu ya kitu kingine. Nayo tutaiangalia huko mbele. Kwa sababu gani? Hakuna mwanadamu yeyote aliyeweza kutunza sheria 613. Aliyeweza ni Yesu Kristo peke yake. Na alikuja akatimiza hizo sheria zote 613 kwa niaba yetu sisi. Na kwa kuwa Yesu Kristo yuko ndani yangu mimi na yuko ndani yako wewe, basi Warumi 8 mstari wa 4 anasema nini? Sheria zote, torati yote imetimizwa ndani yako na ndani yangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeungana, tumekuwa kitu kimoja na Yesu Kristo. Sasa hayo tutaangalia huko mbele. Sasa angalia ule mstari unaofuata, anasema mstari wa 39. Anasema wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndio iliyo njema. Kwa hapa ndo changamoto nyingine inapokuja rafiki, kwamba mara nyingi Bwana Yesu anasema hivi, mtu akishaonja divai ya zamani alafu ukaja ukamletea divai mpya, hataki mpya, anataka ile ya kale, anasema ile ya kale ni nzuri. Mtu yeyote ambaye amelelewa katika maisha ya wokovu, akijifunza torati, akijifunza torati ya Musa, akijifunza sheria, akiwa mwanafunzi wa Musa, anapokuja unapokwenda kwake unajaribu kumuintroduce, kumuingiza katika mafundisho ya neema na kweli, mara nyingi watu huwa wanakataa. Huwa wanakataa kabisa. Akili yao inagoma na wanaanza kushtumu. Mimi nimeshakutana na watu wengi tu, na inawezekana hata wewe unaniangalia hapo, ushanuna, ushafyonza, ushakataa, unasema huyu jamaa vipi, kaa ananipoteza, ananivuruga, mimi simuelewi. Alafu unaacha, unakaa, unarudi unaangalia tena, unaacha, unakaa, unarudi unaangalia tena. Nini kilichotokea? Mwanzo ulivyoanza kunisikiliza, kwa kuwa ulikuwa umelelewa katika mfumo wa torati, kufuatana na maelezo ya Bwana Yesu anasema ukiletewa kitu kipya kukipokea ni ngumu. Ndio maana mwanzo ulikuwa unaona ninachokizungumza kina ukakasi.
Lakini ulivyoendelea kusikiliza, then ile ladha ya zamani ikaanza kuondoka kidogo kidogo, ikaanza kuingia ladha mpya. Ndio maana kuna wengine tangu mmejua mafundisho ya neema na kweli hamtaki kubanduka. Kitu kimenoga kweli kweli. Na sio hivyo tu, unaona kabisa kadri unavyosikiliza na maisha yako yanabadilika kila siku, kwa sababu mafundisho ya neema na kweli ni very powerful, yana nguvu ya kukutransform, yana nguvu ya kubadilisha. Sio mafundisho ya kawaida haya, yanafundishwa, tunazungumza ni ninavyozungumza nayo, nazungumza in the spirit, nazungumza katika roho. Kwa hiyo kama nazungumza katika roho, maana yake ni kwamba maneno ninayozungumza sio tu kwamba yana roho, lakini pia yana uzima. Ndio maana kama unasikiliza ya mafundisho, hata kama ni mgonjwa, hata kama una changamoto gani, zile changamoto zinayeyuka. Why? Kwa sababu mafundisho haya yanavyofundisha, maana yake ni kwamba nachofanya mafundisho ya neema na kweli. Kumbuka neema ni Yesu Kristo na kweli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo as I speak, na wakati nazungumza na wewe, maana yake na minister, namwachilia Yesu Kristo kwako. Na Yesu Kristo akija kwako hajui kazi nyingine yote zaidi ya kufanya kazi yake ambayo nini? Kwamba yeye ni Mwokozi, kwamba atakuokoa, kwamba atakuponya, atakufadhili, anashughulika na changamoto zako zote. Kwa hiyo tunavyoleta mafundisho ya neema na kweli ni zaidi ya kuhubiri. Ngoja niongee tu kwa upendo. I'm not a preacher. Mimi sio mhubiri. Naona nimekaa, nimerelax, tunafundisha, tunazungumza. Ndio maana siko hapa kuzungumza kukusisimua. Niko hapa ku impart knowledge, kukuingizia maarifa ambayo yatabadilisha maisha yako ya kila siku. Yatakutoa uache kuishi mavumbini ili uanze kuishi juu kama Mungu ambavyo amekusudia. Kwa hiyo anasema mvinyo, kwamba ukishaonja mvinyo wa zamani ama divai ya zamani, divai mpya inakuwa ngumu. Lakini maadamu wewe rafiki umekubali kuionja, najua kabisa haya mafundisho yatakupeleka level nyingine. Si ngoja nikwambie kitu kimoja. Uongo mkubwa ambao ibilisi anautumia kudanganya watu, si uongo kwa aina mbili. Uongo wa kwanza ni mtu kukuletea taarifa za uongo. Huo ni uongo wa kwanza. Aina ya pili ya uongo ni hii, ni mtu kukukataza wewe usisikilize kweli. Na huo ndio uongo mkubwa kuliko wote. Kwamba na nimeona kwenye madhehebu mengi na watu wengi wanakataza wengine wasisikilize mafundisho. Nasema usisikilize mafundisho ya yule mtu, yana uvuvio. Yes, yana uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu akisikiliza, ile mikandamizo, yale magandamizo aliyokuwa nayo yote yanayeyuka. Kwa hiyo yana nini? Yana uvuvio wa Roho Mtakatifu, yana power ya kutransform. Kwa hiyo uongo mkubwa kuliko wote ni pale ambapo mtu anakukataza wewe usisikilize kweli. Lakini challenge nyingine ni hii. Rafiki, jiulize kitu hichi. Unawezaje ukajua ama ukatambua mafundisho ya uongo wakati wewe mwenyewe huijui kweli? See, sehemu moja Bwana Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Anasema mtawajua kwa matunda yao. Alafu anaelezea, labda kipindi kinachokuja nitakuonyesha manabii wa uongo wakoje. Na manabii wa uongo utakuja kuona kwamba ni watu ambao wanaendelea kufundisha torati ya Musa. Hao ndo manabii wa uongo. Kitu ambacho kilishapitwa na wakati, lakini bado wao wanang'ang'ania kukifundisha. Badala ya kufundisha neema na kweli, ambayo sababu kama tunasema mimi nimezaliwa mara ya pili, nafuata agano jipya, agano ambalo limeletwa na Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na Yesu Kristo alileta neema na kweli. Inakuwaje tena mimi narudi kujifunza mafundisho ya Musa badala ya kujifunza mafundisho ya neema na kweli? Inakuwaje tena nageuka na mkana yeye ambaye nimesema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yeye ambaye nimeitwa kuwa mwanafunzi wake, badala ya kujifunza mafundisho yake ambayo ni mafundisho ya neema na kweli, kwa nini nageuka tena narudia mafundisho ya agano la kale? Ndio maana Petro na Paulo anawaambia watu, mtu ambaye amekwisha kuokoka kisha akageuka nyuma, akaacha njia, akaiacha kweli, anarudia matapishi yake mwenyewe. Hakuwa anamaanisha kurudi duniani, alikuwa anamaanisha kurudia torati. Ndio kurudia matapishi, na muda umetuishia. Kwa hiyo tutaendelea katika kipindi kijacho. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wana subscribe. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wanabonyeza na kengele pia ili wawe alert, wapate alert. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya wote ambao wanatuma link kwa wengine. Lakini nikasema kipindi kilichopita nasema usitume linki tu, tuma linki, mpigie simu na huyo mtu, mueleze, umsisitizie umuhimu wa kusikiliza mafundisho ya neema na kweli kama ameokoka. Na hata kama hajaokoka, wewe mwambie asikilize tu. Haya mafundisho yana transform. Usiache kutufuatilia kwenye Instagram, usiache kutufuatilia katika Facebook, usiache kudownload application yetu inaitwa Podcast ya Uzima Time, Uzima Time Podcast. Hapo unaweza kupata haya mafundisho katika njia ya sauti audio ambayo yanachukua data MB kidogo. Kwa weka hiyo application ya Uzima Time Podcast katika simu yako ili uweze kufuatilia mafundisho yetu ya neema na kweli. Swali langu nataka kuacha nalo ni hili. Swali nataka kuacha ni hili. Hebu toa maoni yako. Mtu anawezaje kuijua Kujua mafundisho ya uongo kama hajui kweli? Hebu toa maoni yako. Makanisa ambayo anaambia watu msisikilize, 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 msisikilize mtumishi yule na yule na yule, watu watajuaje mafundisho ya uongo kama wao wenyewe hawajui kweli? Hebu nieleze maoni yako nini kuhusu hilo swali. Na nini kifanyike? Tuandikie, tuna kiu ya kusikia kutoka kwako. Basi tumefikia mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.